Kuna hili ambalo sasa hivi limekuwa gumzo sana na likawa linazungumza kwenye mitandao ya kijamii na pia lilitolewa taarifa kwamba hospitali sasa hivi hizi za binafsi zitatakiwa kuwa na bei sawa na zile za serikali. Hili mheshimiwa limekaaje?
Sio kusudio la serikali kuwa na bei sawa katika hospitali za binafsi na hospitali za serikali. Tunacholenga sisi kama serikali ni maeneo makubwa mawili. Ni moja, baadhi ya hospitali za binafsi zimekuwa zinakataa kutoa huduma za dharura kwa mtu ambao wamepata majanga. Kwa mfano, inawezekana imetokea ajali karibu kabisa na hospitali ya binafsi, kwa sababu ajali ile ama watu wale hawana fedha, wale majeruhi hawapokelewi na badala yake wanapelekwa mbali zaidi ambapo kwenda kupata huduma. Sasa katika misingi ya kibinadamu na katika maadili ya sisi kama taaluma, mtu yoyote anatakiwa kwanza apate huduma ya kwanza, na baada ya hapo sasa ahamishiwe katika sehemu nyingine ambapo anaweza kwenda kupata huduma. Kwa hiyo hili ndio tunajaribu kulilenga, kuweka msingi ili kuhakikisha kwamba vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya, vio vya binafsi na serikali, tunakuwa na mwongozo huo. Lakini la pili, tumeona kwamba kuna hospitali nyingine zinakuwa ni za kibiashara zaidi kuliko kutoa huduma. Kwa huduma ile ile bei zinatofautiana sana. Kwa hiyo lakini hili tunatambua kwamba kuna madaraja mbalimbali ya huduma ambazo zinazotolewa. Kusudio la serikali si kuhakikisha kwamba tunambana hospitali fulani ama ya binafsi ilingane bei na hospitali za nani, lakini tunachotaka bei ziwe ambazo wananchi wa kawaida wanaweza kamudu, na hii tutaweza kulifanya kwa njia mbili: kuweka ushindani katika soko, lakini vile vile kwa kupitia bima ya afya, ambapo na bima tutakuwa tumeweka viwango mahususi kwa kila aina ya huduma.
Kwa hiyo sio kwamba kwa mfano kama mtu ana kipimo labda cha malaria kwenye hospitali ya serikali, anapofika kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali binafsi inatakiwa bei ile ile kutokana na mtazamo huo.
Sio kweli ne? Sio kusudio la serikali kuweka bei elekezi kwa kila aina ya huduma katika kila nyanja. Hapana, hilo sio kusudio letu sisi. Leo nimeshiriki mahafali ya 8 ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii cha Tengeru, ambapo wanafunzi wamepata shahada pamoja na stashahada za juu katika maeneo mbalimbali. Kikubwa ambacho nimewaasa wanachuo ni kuhakikisha kwamba taaluma ambayo wameipata iweze kwenda sasa kusaidia kuchochea maendeleo ndani ya nchi yetu. Kada hii ya maendeleo ya jamii ni kada muhimu sana kwetu sisi kama serikali, kwa sababu serikali ya awamu ya 5 imeweka msisitizo mkubwa sana wa ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo, na hili tumeweza kulifanya katika maeneo ya ujenzi wa vituo vya afya, na sasa hivi tunataka twende hata kwenye hospitali za wilaya. Kwa hiyo hili tuweze kufanikiwa kwa hizi rasilimali chache ambazo tunazo, ushiriki wa wananchi ni muhimu sana, na hii kada ya maendeleo ya jamii ni kada ambayo ina mchango mkubwa sana katika eneo hilo.
Asante. Naitwa Dr. Bakari George, kaimu mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Leo tumefanya mahafali ya 8 ya taasisi ambayo jumla ya wahitimu 654 wamehitimu katika ngazi mbalimbali za mafunzo kuanzia ngazi ya stashahada, yani cheti cha awali, mpaka stashahada ya uzamili, yani postgraduate diploma in community development. Kimsingi mahafali haya yamefana na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hapo kama mlivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri, yako mambo ambayo ameyasisitiza na kuyatolea maelekezo. La kwanza, ametusisitiza kwamba taasisi tuendelee kuongeza ubunifu especially kwenye swala zima la kuongeza mapato, lakini kwa kujitangaza zaidi na kuongeza kozi. Na sisi tumemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba taasisi kwa sasa hivi inafanya jitihada mbalimbali, lakini kubwa ikiwemo kuanzishwa kwa kozi ya masters katika maendeleo ya jamii, na ubunifu uliopo ni kwamba kozi hii tunaifanya kwa utaratibu wa aina mbili. Kwanza full time hapa kwenye campus, lakini mbili tunaifanya vile vile kwa taratibu wa evening program ambayo itakuwa Summit Center pale Arusha. Kwa hiyo kama taasisi tumeahidi kwamba tutaendelea kutoa taaluma yenye viwango, lakini kikubwa tutaendelea na jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya za kuongeza ubunifu kwa maana ya kuongeza mapato, kuvutia wanafunzi wengi, kujitangaza na kuendelea kuboresha mashirikiano na ushirikiano na taasisi zingine za elimu nje na ndani ya Tanzania. Kwenye sekta ya afya, katibu mkuu naibu waziri amelitolea maelekezo mchango wa maafisa maendeleo ya jamii kwenye sekta ya afya hasa kwenye ujenzi wa vituo vya afya ni mkubwa, kwa maana uhamasishaji. Kwa ametoa maelekezo ya kwamba tuongeze jitihada kwenye eneo hilo, haswa haswa kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa vituo vya afya ili kuisaidia serikali kuokoa sehemu Ya mapato, kwa maana ya miradi iweze kukamilika kwa wakati, lakini mchango wa wananchi uweze kuonekana bayana kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hilo limekuwa likifanyika, lakini leo tumepata Mheshimiwa mgeni rasmi naibu waziri amelipa msukumo. Kwa nini tutaendelea kuliangalia namna gani tunaliboresha kwenye mitaala yetu, lakini namna gani tunalifanya kwenye tafiti, lakini namna gani tunalifanya vile kwenye shughuli mbalimbali ambazo taasisi inafanya.